Kwa nini tutafute kutembea na nguvu za Mungu? Na kwa nini nguvu za Mungu ni za lazima na ni za muhimu katika maisha ya muumini? Tuliona Yesu akiwaambia wanafunzi wake kwenye Luka 24:49, haya ndiyo yaliyoandikwa katika Torati, manabii, Zaburi, kwamba mwana wa Adamu atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka, na Injili itahubiriwa kote kuwa ushuhuda kwa mataifa, na ninyi ndio mashahidi wa mambo haya. Lakini sasa kabla mjatoka, subirini, msiondoke kwanza. Subirini niwaletee ahadi ya Baba. Mtavikwa kwa nje uweza utokao juu. Nimeshawapa Roho Mtakatifu kwa ndani, lakini mtavikwa kwa nje nguvu zake. Kwa hiyo ni jambo moja kuwa na Roho, ni jambo jingine kuwa na nguvu zake. Ni jambo moja kuwa na generator, ni jambo jingine kuwa na umeme. Kwa hiyo huo msisitizo aliyoutoa Kristo kwamba don't move out, msitoke mpaka mtakapovikwa, huo msisitizo ndio wa muhimu sana. Unamfanya muumini yoyote athamini, azingatie, aweke umakini katika kiwango cha nguvu za Mungu kinachofanya kazi ndani yake. Na tuliona kwenye Waefeso sura ya 3 kwamba Mungu anaweza kufanya kuliko tunavyowaza. Mungu anaweza kufanya kuliko tunavyoomba. Lakini ni kwa kadri, ni kwa kutegemea kiwango cha nguvu anachokikuta ndani yetu. Kwa hiyo nguvu iliyoko ndani yetu inakuwa ni mtaji kwa mkono wa Mungu kufanya mambo yale tumuombayo. Unapomwomba Mungu jambo fulani, anapokuja kukujibu au kukupa hilo jambo, kiwango cha utendaji wa mkono wake ili upewe hilo jambo, kiwango cha utendaji wa mkono wake kitategemea mtaji atakaokuta ndani yako. Anaweza kufanya kuliko unavyowaza na kuliko unavyoomba, lakini aliamua kufanya kazi na mwanadamu. Yeye kama yeye anaweza kufanya kuliko unavyowaza. Yeye kama yeye anaweza kufanya kuliko unavyoomba. Lakini aliposema nitafanya kazi na mwanadamu, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale. Wao ndio wakatawale, sisi tufanye wao wakatawale. Alitengeneza hapo ushirika, partnership. Ndio maana Warumi 8 inasema ule mstari wa 28, Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapa yale mema wanayoomba. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapa yale mema. Sasa tangu ameingia kwenye mkataba huo kwamba atafanya kazi na mwanadamu, mkono wake unazuilika kwa kadri ya nguvu anayoikuta tumetengeneza ndani yetu. Kwa hiyo kama ndani yako utazalisha robo, hata kama alikuja ili kufanya mengi, ataishia kufanya kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anaweza kufanya kuliko unavyowaza, maana kuna mambo mengine hata kuomba uombi unaishia kuyawaza, unaiona ni makubwa sana, unasema tusinie makuu, unaishia kuwaza tu. Sasa kwa taarifa yako, hata hilo ambalo hujaliomba lakini umeishia kuliwaza, Mungu anaweza kufanya kuliko unavyowaza. Lakini kwa sababu ya kale mkataba, atafanya kwa kadri ya nguvu aliyoikuta ndani yako. Kwa hiyo kuzalisha nguvu za Mungu ndani ili tuishi maisha ya ushindi duniani ni lazima. Hata kama wewe sio msimama mbele, mshika mic, kuzalisha nguvu za Mungu ndani yako ni mandatory. Apewe sifa Yesu. Sasa kiwango cha utendaji wa hizo nguvu kinategemea ushirika wako na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha hizo nguvu. Na uwezo wako wa kushirikiana naye, kuhojiana naye, kumsikiliza, kumtii, inategemea sasa umemtambua kwa kiasi gani na kumpa nafasi yake kwa kiasi gani. Kwa hiyo Kanisa la kwanza hawakuwa na miundombinu kama ya kwetu, lakini waliweza kufanya mambo makubwa kuliko tunayofanya leo sisi. Walikuwa ni kama katapila isiyozuilika, inapita popote, inang'oa chochote. Waliingia kwenye mji mmoja kwenye sura ya 17 ya Matendo, mpaka wale jamaa wakalalamika walipoona wanashuka kwenye basi, wakasema, wale wanaopindua ulimwengu wamefika na huku. Ai! Maana wameshasikia kwamba ukiwapa hawa jamaa masaa matatu mjini kwako utashangaa. Kwa hiyo walimtambua, walimthamini, walimshirikisha, walimsikiliza na walimtii. Na pale kwenye hayo mambo matano, walimtambua, walimthamini, walimshirikisha, walimsikiliza, walimtii. Lakini kwenye kumtambua pale tuliona kuna mambo matatu. Walimtambua kama nafsi iliyo hai ili kumshirikisha kila kitu, na walimtambua kama Mungu mwenye nguvu ili kumtii, na walimtambua kama nguvu ya huyo Mungu ili kumtegemea. Pamoja na vyote walivyokuwa navyo, walitegemea sana nguvu za Mungu. Kwa niliahidi leo sasa nitakuonyesha mifano namna ambavyo kanisa la kwanza walishirikiana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kila sura utaona inavyomtaja Roho Mtakatifu. Isipomtaja Roho Mtakatifu straight, itataja kitu Roho Mtakatifu kafanya. Itataja kazi za Roho Mtakatifu pale. Kwa mfano kwenye Matendo sura ya kwanza tu, Roho Mtakatifu anatajwa kumnyakua Yesu mawinguni. Nitawagawia hizi, kwa hiyo msihangaike kuandika, nitaenda kwa spidi kali kidogo. Matendo 1:2, Roho Mtakatifu anatajwa kumnyakua Yesu mawinguni siku alipopaa baada ya kuwapa wosia wa mwisho wanafunzi wake. Kwenye sura hiyo ya kwanza unaona Roho Mtakatifu anatajwa kwamba ndiye atakayewatia nguvu kanisa atakapokuja juu yao. Matendo 1:8. Matendo 2 mistari ya kwanza kabisa pale, Roho anaonekana akiwajaza kanisa la kwanza nguvu ili waanze kazi ya Injili. Na ukisogea mbele kwenye sura ya pili hiyo unaona Roho Mtakatifu ndiye anayewachoma mioyo wale Wayahudi waliokuwa wamekuja kushangaa ile kelele ya kunena kwa lugha pale chini ya gorofa. Na siku hiyo wakaokoka wanaume 3,000. Wanaume 3,000 ukichanganya na wanawake ambao hawahesabiwi unaweza ukapata watu kama 8,000 hivi. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwenye sura ya 3 unaona Petro anaonekana akimponya kilema kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Maana walipowauliza ni kwa nguvu ya nani mnafanya haya, wakasema ni kwa nguvu ya Kristo mliyemsulubisha na Mungu amemfufua. Sasa nguvu ya Kristo mnakumbuka kwenye Luka 4:14 ni nguvu za Roho. Akarudi Galilaya katika nguvu za Roho. Kwenye sura ya 4 tunaona Petro akijaa Roho Mtakatifu ana wajibu wa kuwa dini katika kikao cha baraza. Ameingia kwenye kikao cha upinzani akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Na mwisho wa hiyo sura ya 4 unaona wanarudi nyumbani wakiambiwa msihubiri tena, wakatishwa. Sio tu kutishwa, walicharazwa mijeredi, fimbo, waya, wakatishwa sana. Lakini Biblia inasema waliporudi wakashikana mikono, wakamshukuru na kumtukuza Mungu, na wakamwomba Mungu awape ujasiri kuendelea kuhubiri, maana hawawezi kuacha. Na Biblia inasema walipomaliza kuomba, nguvu zilishuka pale, nyumba ikatetemeka. Zilishuka kwa nguvu kuliko zilizoshuka siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste katika sura ya pili waliishia kunena kwa lugha na moto ulionekana umetokea juu ya vichwa vyao, lakini ardhi haikutetemeka. Nguvu iliyoshuka mara ya tatu ili shake the foundations, ilitingisha nyumba kabisa. Kwa hiyo kanisa la kwanza na wao walipakwa mafuta mara tatu. Mara ya kwanza walipokuwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, Yesu akasimama katikati yao akasema, kama Baba alivyonituma mimi na mimi nawapeleka ninyi. Akisha kusema hayo akawavuvia, akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu, na walipokea. Mara ya pili ilikuwa Pentekoste.
Wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Mara ya tatu ilikuwa hapa. Amen. Kwenye sura ya 4 walijazwa nguvu na ujasiri wa ajabu. Ile nguvu ilitingisha nyumba. Gigi. Nguvu za Roho Mtakatifu. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Matendo 5, Roho Mtakatifu anamnongoneza Petro kufichua uongo wa Anania na Safira wakati wanaleta sadaka. Wakawa wameedit sadaka ya Bwana. Waliuza kiwanja ili kuleta michango kanisani kwa ajili ya yatima, wajane waliofukuzwa katika nyumba zao, wanahitaji mahitaji kama kawaida. Kanisa wakakubaliana, mwenye viwanja 4 uza hata kimoja, mwenye magari 3 uza moja, mwenye kompyuta 2 uza moja, mwenye simu 2 uza moja. Kazi ya Mungu inahitaji hela. Injili ni bure, lakini kuipeleka injili ya bure is expensive. Anania na Safira wakauza kiwanja, lakini wakashangaa wamepata hela kuliko waliotarajia. Yaani hawakutegemea watapata hela yote. Kumbe Roho Mtakatifu kajipigia debe. Nafikiri umewahi kuona papai linauzwa kanisani 50,000. Papai la shilingi 3,000. 50,000. Kwenye mnada nimewahi kuona mtu ananunua dafu 200,000. Wameshindana dafu la 1,000. Wameshindana watu wawili mpaka wakafikishana 200,000. Kila mtu anataka dafu la madhabahuni. Sasa hiyo ni kazi Roho Mtakatifu anaifanyaga ndani ya watoaji. Anajipigia debe mwenyewe kwa sababu ile pesa anaihitaji kwa yale maono. Ndivyo kilichotokea hapa. Kiwanja cha milioni 10 kikauzwa kwa milioni 20. Walishangaa sana. Kwa hiyo wakaedit, wakapiga panga kile kilichozidi, wakakiacha nyumbani, wakasema si bei inajulikana, tupeleke hiki hiki kinachojulikana. Ndio wanafika pale, Roho Mtakatifu anamwambia Petro, hiyo sadaka inayokuja imeeditiwa. Ndio akawauliza, mbona mnamdanganya Roho Mtakatifu? Hamumdanganyi mwanadamu, mnamdanganya nani? Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Alifichua. Apewe sifa Yesu. Mtegemee Roho Mtakatifu, hasa nyie ambao mnawatenda kazi, mnawafanya kazi, mko kwenye business, mnafanya kazi na watu kadhaa, mko ofisini, mnafanya kazi na watu zaidi ya mmoja. Vitu vingi vinaweza vikafanyika nyuma ya mgongo wako kwa hila. Lakini ukiwa na rafiki Roho Mtakatifu ajuaye mambo yote, atakufichulia na watashangaa umejuaje. Matendo sura ya 6, Roho Mtakatifu anamtia Stefano hekima ya kuwashinda wapinzani wa Injili. Biblia inasema hawakuweza kushindana na ile hekima aliyokuwa anaongea nayo Stefano aliyopewa na Roho Mtakatifu. Mpaka wakamkasirikia, wakamngatia meno, wakamsagia meno, wakambebea mawe na wakamuua. Matendo 7, Wayahudi wanaambiwa na Stefano kupinga uamsho ni kumpinga Roho Mtakatifu. Matendo 8, Roho Mtakatifu anamnyakua Filipo kutoka sehemu moja ya mji anamtupa sehemu nyingine ya nchi. Yaani kabla basi haijafika Chalinze, Filipo alikuwa amenyakuliwa ashafika Mbeya. Walishangaa sana. Kitu ambacho washirikina na wachawi ndio wanafanya leo, wale madarueshi wana uwezo wa kutokea na kutoweka, lakini ni nguvu za majini. Kwa hiyo unaona Filipo ananyakuliwa, chap, anatoweka. Alafu anatupwa kwenye nchi nyingine inaitwa Azoto, mbali kabisa na Yerusalemu. Anaenda kuhubiri injili kule bila kupita kwenye basi au kwenye meli, akapewa ndege ya Roho Mtakatifu. Matendo 9, Anania anasali na Sauli anajazwa Roho Mtakatifu na upofu wake unadondoka pale pale. Matendo 10, Roho Mtakatifu anawashukia familia ya Kornelio Na wananena kwa lugha kama watu wa Yerusalemu. Matendo 11, Roho Mtakatifu anawaonyesha kanisa kuhusu njaa kubwa itakayokuja. Sisi leo utabiri wa hali ya hewa wasipotutaarifu hatujui. Tumezima usikivu wetu wa ndani kwa sababu ya maendeleo, kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu ya elimu. Ndio haya mambo nilikwambia. Kuna vitu vingine tumeweka utegemezi kwenye hivyo tangu vimekuja. Tumeona hatuna haja ya kutafuta uso wa Mungu kujua kesho ina nini, eti kwa sababu watu wa utabiri ya hali ya hewa wapo. Hatari sana, kwa sababu wakichengeshwa tu na sisi tumechengwa. Lakini sisi tunaye Mungu mwenye nguvu ajuaye mambo yote. Tukiamua kuzungusha dish na kulielekeza kwake, sisi tunaweza kuwarekebisha watu wa utabiri ya hali ya hewa au watu wanaofanya projections za uchumi. Sisi tunaweza tukaenda tukawapelekea data ambayo hawana. Na iwe hivyo kwetu katika jina la Yesu. Wakabaki wanashangaa. Sina uhakika kama hii ilikuwa ni Roho Mtakatifu, lakini kuna wakati tulikuwa tunafuga ng'ombe kule Iringa Road. Daktari akaja kumwangalia ng'ombe mmoja, maana hajala siku mbili, hali kabisa, anatoa mate tu. Daktari akaja akamwangalia, akajaribu kumpa dawa fulani. Kesho yake akaja akamwangalia, hamna maendeleo. Lakini akikaa ananyanyuka kwa shida sana. Siku ya tatu akaja muuza mkaa, ameshusha, ni babu babu hivi, ana ndala moja ya blue, moja imetoboka, moja imefungwa waya, nguo chafu. Akaegemea tu banda akatusikiliza. Alipomaliza kushusha mkaa, daktari alipoondoka, tumebaki naye pale sasa. Akasema, huyu asipozaa leo jioni atazaa usiku. Huyu ana mimba ya mgongoni. Hatujawahi kusikia kitu kama hicho. Lakini aliamua kunyamaza, maana mtaalamu yupo, si ndio? Mpaka mtaalamu alipoondoka. Mtaalamu hajaona hilo, hajawaza hilo. Ng'ombe akazaa saa 4 usiku. Asubuhi anakula. Maana wanasema zile mimba zinawasumbuaga sana, kwa sababu sio mimba za kawaida. Zimekaa vibaya, hazionekani, hazitambuliki. Kwa hiyo sasa mtoto anapojigeuza ili atoke, ule mfumo, yule ng'ombe anahangaika sana. Sasa daktari ametoka hapo hajui hilo. Akaja muuza mkaa akasema, sina uhakika kama hiyo ni Roho Mtakatifu, lakini inawezekana by experience. Kwa hiyo sisi tunaweza tukageuza data za kitaalamu kabisa kama tutaamua kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kumbuka jana tulisema anachagua vitu vinyonge vya dunia kuviaibisha vyenye nguvu. Mambo mapumbavu ya dunia kuyaibisha yaliyosoma. Sasa msiogope kusoma. Endelea kusoma, lakini utegemezi wako usiondoke kwa Roho Mtakatifu. Mimi namfahamu mzee mmoja tajiri sana. Nilipoenda kuhubiri kwenye mkoa ule nikawa naishi kwake. Ana hela. Ni mtu wa ukaguzi wa mahesabu. Ana hela, ana kampuni ya ukaguzi wa mahesabu. Lakini pia ana biashara zingine nyingi. Yaani ni kati ya wasomi wenye CPA wa miaka ya 80 huko. Soma Uingereza. Kwa hiyo amekuwa mkaguzi miaka na miaka na amekagua mataasisi makubwa sana. Ana hela. Lakini anaweza kuwa ameweka milioni 1 mfukoni, ila ukimwangalia attitude, tabia yake ya kabla ya matumizi, anaomba Mungu ampe hela, utafikiri hana hela mfukoni.
Nikamuuliza, hebu nieleweshe, nifundishe, unamaanisha nini? Anakuambia kabisa, tuko kwenye gari hapa, anasema hebu tuombe Mungu atupe hela tununue. Si ulisema unahitaji hicho kitu? Hebu tuombe Mungu atupe hela. Afu ana hela, amekalia hela. Basi tunazunguka mjini, tunafanya shughuli mbili tatu, tukiwa tunarudi nyumbani ndio anasema Mungu ametupa, Mungu ametupa. Anaingia dukani, anatoa 300,000, ananunua kifaa ninachohitaji kwa ajili ya kufundishia. Hiyo nidhamu kwamba hela unayo, lakini wewe umekufa, sio ya kwako. Wewe ni wakili wa Yesu tu kwa hiyo hela. Hiyo nidhamu hatunaga. Huwa hatuulizi hivyo, hatuombi hivyo mpaka iwe mabaki buku. Ukiwa na 300,000 huulizi, unatumiaga tu, si unazo, unatumia tu. Mpaka ibaki buku ndio utasikia Baba ingilia kati, fanya njia Baba. Lakini mwenzako amekalia milioni, kakalia 500,000 huku, kakalia 500,000 huku, lakini haingii kwenye matumizi bila kibali. Anasema mimi sina kitu, lakini ni wakili wa mambo yote. Yani I own nothing but I'm a steward of everything.